Yuboxtv.
Mheshimiwa Husna Sekiboko.
Mheshimiwa Spika, nasimama kwa kanuni ya 79. Kama utaniruhusu Mheshimiwa Spika nisinukuu kwa ajili ya kuokoa muda. Mheshimiwa Spika, kuna jambo linazunguka kwenye mitandao ya kijamii na hata humu ndani linajadiliwa kuhusiana na hatua zilizochukuliwa na serikali juu ya walimu wakuu wa shule za Tunduma, ambapo inaelezwa katika kipindi cha tarehe 6 Agosti, 6 Oktoba, kuna taasisi ilipeleka misaada kwenye shule hizo, lakini taasisi hizo ziliambatana na shamra shamra za muziki. Kwa hivyo miziki iliyokuwa imepigwa kwenye shule hizo ilionekana, ilitafsiriwa kwamba ni miziki ambayo haina maadili, na kwa hivyo serikali kwa maana ya maendeleo ya jamii, jinsia na watoto na Wizara ya Elimu walichukua hatua. Lakini Mheshimiwa Spika, nimesimama hapa kuomba kama itawezekana jambo hili lijadiliwe ili serikali itoe mstari ni namna gani mambo kama haya yakitokea yatashughulikiwa, hasa kwa lengo la kulinda haki na kulinda maadili ya watoto wawapo shuleni. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, sisi wote ni mashahidi, mambo haya yameendelea kutokea katika mashule yetu ya sekondari na shule za msingi. Watoto wamewekewa miziki ambayo kikweli haina maadili. Mingine inahamasisha pombe, wanasema pombe tamu. Wengine wamehamasisha, wanasema mimi sijui kutongoza lakini namwaga pesa, na vitu vya namna hivyo ambavyo pengine vinaweza vikamong'onyoa maadili ya Mtanzania, hasa kwa shule za watoto kama shule za msingi. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge tukae. Tukae waheshimiwa wabunge. Hoja ya Mheshimiwa Husna Sekiboko imeeleweka. Nitaitolea maelezo baadaye kidogo.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.